Mfano Simba waliwasoma ndio. Mchukulie mtu kama Mpanzu, anakaa na mpira eneo gumu muda mrefu, unatakiwa umpasie mtu, uombe nafasi uingie kwenye eneo lingine, twende tuanze kumove na mpira.
Muda mrefu.
Hiyo haihitaji kusoma huko, yani hiyo ni uwezo wa mchezaji mwenyewe kuwa na ubinafsi ambao Mpanzu mwenyewe anauonyesha ubinafsi ambao huwezi kuisaidia timu. Anachelewesha mashambulizi. Kuna movement moja hivi amepata mpira, alikuwa Morris Abraham. Alikuwa amekaa sehemu nzuri anasubiria mpira, kwa sababu pale inatakiwa akiupata Morris Abraham, yeye anaenda kutafuta nafasi nyingine ya kupokea mpira, wakati wengine pia anatafuta nafasi ya kuchukua mpira. Mwisho wa siku akaenda kwenye engo, wakamtaita akachukua mpira, mpira ukaondoka. Sio mara moja. Za Simba kufuzu kuingia robo fainali ni 99.
Yaani maana
Hawezi kutoboa.
Ni
sijakuelewa. Weka sawa.
Asilimia 99 Simba atoboe kuingia.
hatoboi.
Yaani si ili Simba ingia robo ana 1%.
Ana 1% ya kuingia hatua ya robo fainali. Na asilimia sababisha.
Kwa sababu
Sasa Mpanzu kwenye eneo la ushambuliaji alipelekea Simba kukosa flow kwa sababu alikuwa anakaa na mpira muda mrefu.
Ndio.
Hilo ni tatizo. Na alafu hayo matukio sio umefanya mara moja, baadaye unaanza kujirudisha kwamba pale nimekosea. No, tatakia nifanye hivi. Unarudia zaidi ya mara 5. Manake huo ni ugonjwa ambao haufai kuendelea kubakia ndani ya Simba. Nadhani watu ambao walifuatilia ule mchezo, sidhani kama kuna mtu ambaye anajua mpira akafurahia kile ambacho Mpanzu alikuwa anakifanya. Kibu Dennis,
Ulikuwa na matukio mengi sana, lakini pia tukio ambalo limeendelea kuumiza vichwa vya wafuatiliaji wengi sana wa mpira wa miguu hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, mnyama Simba kuto kupata alama ya aina yoyote kunako kundi lake mpaka hivi sasa Lugano Israel. Performance ya Simba kwenye ule mchezo uliridhishwa nayo?
Kwanza nikiri kabisa toka wakati nazungumza Jumamosi hapa, nilizungumzia kuhusiana na kikosi ambacho mwalimu Steven Barker anatakiwa kwenda kukianzisha, kwa sababu tunaielewa Simba. Ili Simba iweze kufanya vizuri, kuna wachezaji ambao naamini wakiwepo uwanjani watakusaidia hasa kwenye muunganiko na jinsi ambavyo wanaweza kuwa pambanaji kwenye mchezo. Utakuwa unakumbuka vizuri nilizungumzia kuhusiana backline, goalkeeper nikasema ni mgeni, lakini nategemea pia kumuona backline ambao nilitamka yote ambayo ilionekana pale.
Ndio.
Eneo la kiungo kilionekana pale, lakini eneo la ushambuliaji pia lilikaa vile vile ambavyo nilikuwa nimelizungumzia. Mwalimu alianza vizuri sana kwa maana Steven Barker aliwaweka wachezaji ambao wanaweza kumsaidia kwenye eneo la ukabaji na eneo la ushambuliaji. Maana yake kwa maana anazungumza namba 9 akiwepo Jonathan Sowah.
Ndio.
Nyuma yake akiwepo Morris Abraham. Pembeni yupo Kibu, alafu pembeni tena yupo Elie Mpanzu.
Ndio.
Umeelewa? Ile ilikuwa inamsaidia mwalimu katika matukio mengi ya kuweza kuhakikisha Simba inafanya vizuri. Mimi nikianza kumpongeza mwalimu Steven Barker kwa sababu aliwapanga watu ambao wanaweza kumsaidia kwenda kupata matokeo. Lakini kitu ambacho kilitokea ni wachezaji wenyewe kuwa na performance ambayo haikuisaidia timu kupata matokeo. Hasa katika eneo la muunganiko. Eneo la muunganiko ndo lilikuwa ni changamoto kubwa sana. Upande wa ulinzi walifanya kazi kubwa sana.
Ndio.
Licha ya kwamba unaweza kumuona mtu kama Kapombe alifanya makosa. Lakini ukiachana hayo makosa, kuna sehemu pia walifanya vizuri sana kwenye eneo la ulinzi, eneo la kiungo, eneo la ushambuliaji ndilo ambao walikuwa wamekosa huduma ya muunganiko mzuri, hasa kuhakikisha kwamba matokeo yanapatikana.
Ndio.
Unaweza ukawasifia Tunis jinsi ambavyo walikuwa wamecheza, si ndio? Kwenye eneo la ulinzi, lakini kuna makosa ambayo niliyaona kabisa ni ya wachezaji wenyewe ambao pia tunawaimba hapa kama ni wachezaji wazuri, hasa nikimzungumzia kama Elie Mpanzu. Elie Mpanzu, kama kuna sehemu nilishawahi kutamka kwamba ni mchezaji mzuri, na edit maneno yangu taratibu.
Ndio.
Naanza kuyaedit maneno yangu kwamba haitoshi kusema Elie Mpanzu anaweza kawa MVP wa Tanzania kwa namna anavyocheza. Nimezungumza mara nyingi, sio kwenye mchezo huu. Nakumbuka toka michezo ya msimu uliopita, tabia za Kibu na Mpanzu kama zinafanana hivi. Unajua kwenye mpira wa miguu kuna mchezaji mmoja akaikosesha timu kwenye flow. Na flow ndo inatengeneza kupatikana nini? Kupatikana nafasi za kufunga, zile chance. Inaweza kuwa big chance au chance ya kawaida inaweza kupatikana, lakini flow ya mpira ndio inaweza kusababisha. Sasa Mpanzu kwenye eneo la ushambuliaji Alipelekea Simba kukosa flow kwa sababu alikuwa anakaa na mpira muda mrefu.
Ndio.
Hilo ni tatizo. Na alafu hayo matukio sio umefanya mara moja, baadaye unaanza kujirudisha kwamba pale nimekosea. No, tatakia nifanye hivi. Unarudia zaidi ya mara 5. Manake huo ni ugonjwa ambao haufai kuendelea kubakia ndani ya Simba. Nadhani watu ambao walifuatilia ule mchezo, sidhani kama kuna mtu ambaye anajua mpira akafurahia kile ambacho Mpanzu alikuwa anakifanya. Kibu Dennis kuna matukio ambayo alijitahidi kupambana nayo angalau kutoa one touch, amempa mtu, ameomba nafasi, lakini Mpanzu ilikuwa tatizo. Lakini haitoshi kumzungumzia tu Mpanzu.
Ndio.
Eneo la ushambuliaji la Simba, mwalimu ana kazi ya kwenda kulifanyia kazi. Kuna mapungufu ya muunganiko. Unajua tunaweza tukakaa hapa tukaanza kumlaumu pengine Jonathan Sowah afungi wakati huko Singida Black Stars alikuwa anafanya vizuri, kwa nini sasa hivi afanye vizuri? Vitu vingi unaweza kuzungumza, lakini moja kati ya wachezaji hatari sana kwenye eneo la ushambuliaji Jonathan Sowah.
Ndio.
Je, muunganiko wa timu unamsaidia kupata nafasi za kupiga mashuti, za kufunga?
Ndio.
Kwa hiyo upande wa Simba tatizo kubwa liko pale kwenye eneo la ushambuliaji. Steven Barker, kocha wa Simba, ana kazi ya kwenda kuifanyia kazi kwa muda mfupi uliobakia. Unajua mchezo unaofuata ni Simba anaenda kucheza na Esperance de Tunis, sio?
Ndio.
Maana yake ni kwamba yale mapungufu ambayo wameona katika mchezo uliopita, mchezo unaofuata itabidi ufanyiwe kazi kwa kiwango cha juu. Na dimba la Mkapa itakuwa ni aibu kwa Simba ambayo uwanja huu ulikuwa unatumika kwamba hatoki mtu. Ukapasuka mara mbili mfululizo. Maana yake unajua alitoka hapa Atletico de Luanda, walimpasua Simba. Umeelewa? Aje tena Esperance de Tunis ampasue tena, itakuwa ni aibu. Ni kitu ambacho Simba itabidi wakae, watafakari, waongee na wachezaji. Ubinafsi ambao unazungumzia kwa Elie Mpanzu hauwezi kusaidia timu.
Lugano, mimi nilizungumza hapa, nilisema kwamba pamoja na Simba kufanya usajili mzuri, lakini nyota ambao wamewasajili bado hakuna combination nzuri kati ya mtu na mtu, na ilijitokeza katika mchezo. Tizama golikipa alikosa mawasiliano mazuri kati yeye na eneo lake la ulinzi. Hii bado ni tatizo kwa Simba.
Of course, unaweza ukaizungumza mawasiliano ni kitu ambacho kipo kina mapungufu. Nakumbuka kuna sehemu waligongana mabeki wawili wa Simba, ilikuwa kipindi cha pili nadhani.
Ndio.
Wakajikuta wote kwenye eneo moja.
Moja.
Kibabage alikuwa na beki anacheza mguu wa kushoto nani? Kibabage na nani?
Alitoka Nangu, alitoka JKT.
Nangu.
Mpaka ule mpira ukaokolewa na nani na
Mmoja baadaye itabidi akauchukua Kibabage nadhani ndio kaenda kumalizia kuchukua ule mpira, lakini waligongana. Umeelewa? Mawasiliano. Lakini kwenye backline pia ukiangalia hata goli ambalo lilipatikana. Mawasiliano ya Kapombe na golikipa. Umeelewa? Kuna mawasiliano ambayo unaweza kumuonyesha kwamba huu mpira nauweza, niachie, si ndio?
Ndio.
Au huu mpira yani napambana nao mpaka dakika mwisho. No, ilikuwa sio Kapombe, alikuwa ni Daruki.
Rushine.
Rushine.
Ndio.
Nakumbuka kuna mpira fulani golikipa alikuwa ametoka wakati naye anaenda kupambania.
Si ndio akaja akauokoa, akaja baadaye akaja akautoa, au sio hiyo moment hiyo unaizungumzia?
Yes, inawezekana ni hiyo. Kwa hiyo of course, lakini haiwezi kuwa tatizo kubwa kuliko tatizo la kwenda kushambulia. Unajua ili uweze kupata goli lazima kuwepo na mtindo wa ushambuliaji ambao mnajuana.
Ndio.
Unajua kwa nini wachezaji mkaa kwenye kwa maana kwenye vyumba vya mazoezi, viwanja vya mazoezi.
vyumba vya kubadilisha nguo.
Mnajuana mikimbio, mnajuana tabia.
Ndio.
Umeelewa? Mnajuana na uwezo kwamba huyu nikimpa mpira pale anaweza kufanya hiki na hiki na hiki na hiki. Nikimpa kwenye engo ile anaweza akakimbia akaufuata mpira, alafu ana uwezo kukaa na mpira. Mimi wakati anakaa na mpira nataka nikae maeneo gani?
Kwani Lugano wakati mechi zinakuja kufanyika, si wanakuwaga na ile kumsoma mpinzani wao?
Ndio.
Kujua na madhaifu ya mpinzani wao jinsi yalipo, si ndio?
Kabla ya mchezo.
Kabla ya mchezo. Kwani Simba wakufanya hivyo wakajua kwamba Esperance de Tunis kwamba wao wapo vizuri kwenye kukaba, wako vizuri kwenye mipira ya juu. Hawakuona hiyo moment mpaka ukija kuangalia katika ile mchezo unaona kabisa ni hao wamezidiwa kabisa kwenye mipira ya juu, na walikuwa Simba wana force sana kupiga mipira ya juu, wale walikuwa hapo wazuri kabisa kwenye mipira ya juu. Ndio maana mimi nauliza, kati wao Simba hawakumsoma mpinzani wao vizuri?
Yaani kumsoma kwa timu kubwa kama Simba haiwezekani ukashindwa kumsoma. Unajua kumsoma inawezekana ikakusaidia kwa asilimia 20 kwenye kumshinda mpinzani wako kwa kuwajua wachezaji, Play style yao wanachezaje, mashambulizi yao wanaanzeje build up au wanaanzia mipira ya juu au wanafanyeje. Yani vyote vinakusaidia kwamba tutawezaje jinsi ambavyo wanacheza. Wakati mwingine unaweza ukamsoma game uwanjani likabadilika. Unajua mwalimu ana asilimia zake kama 15 hivi za kumsaidia mchezaji. Mchezaji ana asilimia 85 ya kukamilisha majukumu yale ambayo mwalimu amempa.
Ya kucheza mwenyewe.
Na usikute mwalimu anaweza kukufundisha ufanye nini, lakini usitumie hata asilimia 1 yake, si ndio? Au ukatumia pungufu zaidi. Na kuna mtu mwingine ambaye anaweza akapushi zaidi, ukashangaa mwalimu akasema da, leo umefanya kitu kikubwa. Kwa hiyo inawezekana waliwasoma vizuri Esperance de Tunis, na wakaona ubora wao uko sehemu gani, udhaifu wao uko sehemu gani. Lakini kitu cha mwisho ambacho kinafanyika ni pale uwanjani. Una execute vipi kile ambacho umekiona, utekelezaji wake ukoje mpaka wewe unakuja kupata kile ambacho unakitaka, kwa sababu unapowasoma wale sio kwamba wao hawakusomi. Kwa hiyo mnaweza mkakutana. Esperance de Tunis walikuwa wanasoma Simba na Simba anawasoma. Sasa nani ambaye kamsoma kwenye malengo ambayo yeye amefikia ya kupata matokeo? Si umeelewa? Kwa unajikuta unakuta Simba umemsoma ndio, lakini yule yani umemsoma lakini huna uwezo wa kuyatekeleza yale umemsoma. Lakini yule amekusoma alafu anakuja kuexecute uwanjani kwenye yale amesoma. Ukiangalia jinsi ambavyo wanakimbia mpira ya haraka haraka, si nini na nini, kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukashangaa vikabadilika uwanjani nje na kukusoma. Hiyo nazungumzia kuhusu mchezaji mwenyewe. Huwezi kusema mfano Simba waliwasoma ndio. Mchukulie mtu kama Mpanzu, anakaa na mpira eneo gumu muda mrefu, unatakiwa umpasie mtu, uombe nafasi uingie kwenye eneo lingine, twende tuanze kumove na mpira.
Muda mrefu.
Hiyo haihitaji kusoma huko, yani hiyo ni uwezo wa mchezaji mwenyewe kuwa na ubinafsi ambao Mpanzu mwenyewe anauonyesha ubinafsi ambao huwezi kuisaidia timu. Anachelewesha mashambulizi. Kuna movement moja hivi amepata mpira, alikuwa Morris Abraham. Alikuwa amekaa sehemu nzuri anasubiria mpira, kwa sababu pale inatakiwa akiupata Morris Abraham, yeye anaenda kutafuta nafasi nyingine ya kupokea mpira, wakati wengine pia anatafuta nafasi ya kuchukua mpira. Mwisho wa siku akaenda kwenye engo, wakamtaita akachukua mpira, mpira ukaondoka. Sio mara moja.
Kwa hayo yote ambayo Lugano unasema, manake itoshe kusema kwamba mnyama Simba bado inajitafuta msimu huu, bado haiko sawa.
Of course, yani ni kitu ambacho hakiwezi kuwa wazi. Simba mpaka dakika hii ndoto za kuvuka. Nilisoma kama ulisoma andiko la Ahmed Ally, anajaribu kuwatia moyo mashabiki wa Simba kwamba pointi 9 bado tunaweza tukuzipata kwa maana ya michezo iliyobakia.
Ndio.
Kwa maana ya michezo mitatu yote kushinda.
Ndio.
Wana michezo miwili ya nyumbani na mchezo mmoja wa ugenini.
Na ugenini.
Umeelewa? Ni kitu kizuri kwa Ahmed Ally kuzungumza, kuwapa moyo mashabiki na wachezaji, kwa sababu kwenye mpira miguu kila kitu kinawezekana.
Ndio.
Ukipiga mahesabu ya mazingira yaliyopo kwa Simba, Simba unaitoa kabisa kwenye kuvuka hatua ya robo finali msimu huu unaitoa kutokana na momenti ambayo ipo sasa hivi. Lakini kwenye mpira inawezekana, kwa sababu kama una michezo 9, lakini ombea watu wengine huko wasifanye vizuri.
Wasifanye vizuri. Manake unachozungumza hapo kunako msimamo, Stade Malien ndio ambaye anaongoza michezo mitatu na alama 7, Esperance de Tunis michezo mitatu na alama 5, lakini pia Petro de Luanda yeye amecheza michezo mitatu na alama 4.
Umeelewa? 5.
Simba michezo mitatu hana alama yoyote.
Yaani kapoteza yani.
Manake ili Simba afuzu hapa amshushe Esperance de Tunis mwenye alama 5.
Yaani kimahesabu iko hivi.
Manake Simba hana alama yoyote mpaka hivi sasa.
Ngoja nikwambie kimahesabu, ili Simba fuzu kuingia hatua robo finali, Stade Malien muombee Simba. Unajua kuna sehemu unasema mikakati ya kufuzu. Yule ambaye ana pointi nyingi muombee ashinde mechi zote. Mfano tumchukulie Stade Malien ashinde mechi zote.
Sawa. Mechi ngoja.
Anakuwa na alama 10.
Zote, maana yake atamfunga ukiachana, yani Simba awafunge wote, sawa.
Adam
Michezo miwili aliyokuwa nayo Stade Malien awafunge wote, maana yake amfunge Atletico de Luanda, amfunge na Esperance de Tunis, si ndio? Maana yake atakuwa na pointi zaidi ya 10 na kitu. Maana yake hao Esperance de Tunis atabakia hapo hapo
Ndio.
na yeye akisema mechi zinazofuatia ashinde
na
Umeona mchezo ulivyokuwa mtamu hapa. Petro Atletico de Luanda anacheza na Stade Malien.
ndio.
Manake Atletico naye anataja apate alama.
amfikie.
Atletico akipata ushindi anakuwa na alama 7, atamshusha Esperance de Tunis.
Sasa ndio maana nasemaje, ili Simba aweze kutoboa hapa, uwezekano upo, ila ni unahitaji mahesabu ya ndani sana.
Umeona hizo pointi ambayo yuko nazo Stade Malien? Ana pointi ngapi?
7.
7, si ndio? Hizo 7 ndio sawa.
Anacheza na Petro de Luanda ambaye ana alama 4.
Muombee Stade Malien afanye nini? Afanye vizuri. Ila sifunge Simba kwenye mchezo wa marejeano. Maana yake mchezo miwili ashinda, amfunge Atletico de Luanda, amfunge na nani?
Ndio.
Na experience.
Umeona sasa utamu?
Nisikize basi mahesabu yangu ili msikilizaji pia nielewe vizuri. Akiwashinda hao watu au watakuwa wamesimama hapo hapo walipo. Umeelewa?
Ndio.
Wakikutana au wenyewe Atletico de Luanda, sawa, wakikutana na nani di Tunis, wakikutana hao watoke sare. Kimahesabu ni nini kitatokea? Wakati Simba ameshinda michezo yote hapo, manake itakuwa
Sasa
Kwani subiri.
imeshaisha. Sikiza sasa mahesabu, sikiza sasa mahesabu.
umeona.
Manake Simba atakuwa na pointi 9. Stade Malien katika pointi 7 alizokuwa nazo atakuwa na pointi 10 na atakuwa na pointi kama 13 kwa mahesabu ya haraka, kwa sababu itakuwa 10 13,
Akiongeza.
Ndio.
wala atakuwa wamesimama pale pale. Wakikutana wenyewe watoke sare.
Sasa shida inakujaje Lugano?
Umeelewa?
Mchezo wa mwisho Simba anacheza away.
Ndio maana yote hiyo anatakiwa ashinde, yani ndio mahesabu sasa.
Ili Simba pamoja na wote
Kama tukiwaki.
Mimi
yuko away mechi ya mwisho ambayo itachezwa tarehe 2 mwezi wa sita, no, tarehe 6 mwezi wa pili. Simba away anacheza dhidi na Petro Atletico de Luanda.
unajua Simba mbinu kashazidiwa.
Ndio maana nasemaje, unajua, ngoja nikwambie, Atletico de Luanda sio kwamba hawezi kufungwa.
Steven Barker kashazidiwa mbinu.
Alimpasua hapa Simba.
Sawa, alimpasua na kumbuka Simba wanapasuka hapa, alikosa nafasi nyingi za kufunga.
Anacheza kwake.
Atletico de Luanda ndo shambulio moja lile lile ndo walipata nini? Matokeo. Umeelewa? Simba walipata na chance nyingi lakini hawakuzitumia. Kwa hiyo ni timu ambayo inaweza kafungwa. Unajua kwenye maisha mimi naambiaga watu siku zote, mtu aliyefanikiwa msifikiri labda ndo anajua sana kufanya, yani kufanya kazi anajituma sana. Wakati mwingine ni bahati za watu. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa bora lakini huna bahati, akabahatika mtu ambaye sio bora.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo inawezekana ukatumia nafasi zako zote za kushambulia ukakosa nafasi ya kufunga. Mwenzio nafasi hii moja.
Akaitumia vizuri.
Manchester United wanaifunga Manchester City mchezo uliopita.
Ndio.
Sawa, Manchester City ndo ambao walikuwa kwenye goli la Manchester wakati wote, lakini counter attack mbili tu zilitosha kuwafunga Manchester City. Lakini ukiangalia ubora, nani ambaye alikuwa anadominate mpira?
Bana Lugano, mimi
Alikuwa Manchester City. Umeelewa? Kwa hata Simba walikosa nafasi kwenye ule mchezo.
ndio.
Wanaweza kucreate nafasi hizo hizo kwenye mchezo unaofuata. Ila sasa kwenye finishing, ile kumalizia tukio lako la mwisho kufunga, ndo kitu ambacho kinabakia kwamba Simba lazima kafanyie kazi eneo la kumalizia. Nafasi wanazipata, sio kwamba hazipati.
Mimi binafsi kama mzee wa mida sitaki kuwa muongo, acha niseme tu ukweli kwa jinsi ambavyo naliona hili kundi, jinsi ambavyo lilivyo. Stade Malien nafasi ya kwanza na alama 7, Esperance nafasi ya pili na alama 5, Petro de Luanda nafasi ya tatu na alama 4, Simba wa mwisho na michezo mitatu ana alama yote. Sioni Simba akitoboa kwenye hili kundi kwenda robo. Labda Simba akitoboa utakuwa ni maajabu kwangu mimi.
Si ndio bahati ambazo anazizungumzia?
Hata bahati yenyewe yani kwa jinsi Simba ambavyo nimeiona kwenye michezo yake mitatu ilivyocheza na hizi hesabu ambazo Lugano ametupigia hapa ili Simba atoboe kufuzu, naona ni mstari mwembamba sana Simba kuingia katika hatua ya robo finali.
Yaani ndio bahati ambazo Lugano anazozizungumzia mzee wa mida.
Of course ni mwembamba. Unajua wanasema kwenye maisha pamoja na kwamba kuna kitu kinaitwa bahati, si ndio? Lakini jitihada pia ina nguvu nyingi kuliko bahati yenyewe ambayo unaizungumza. Bahati huwa naweza kukutana nayo na bahati yako ukiwa umefanya jitihada. Kwa hiyo jitihada za Simba ndizo ambazo zinaweza kuifanya bahati ikapatikana. Uwezekani wewe upo ndani eti nataka nifanikiwe kwenye maisha yangu, umelala. Haiwezekani. Toka nenda mtaani unaweza kukuta mtu kadondosha 10,000 yake, au kuna watu wanabeba tofali na ukajiunga humo ndani, maisha yakafanya nini? Yakaendelea. Kwa bahati huwa zinafuata na jitihada.
Ndio.
Ingaje kwenye maisha pia bahati zipo. Kwa hiyo Simba kutoboa hapa ni swala litakuwa la bahati, kwa sababu watu wenye jitihada shakuwa na matokeo yao mkononi.
Ndio. Ndio.
Unajua ni sawa na asubuhi, mchana na jioni.
Ndio.
Wewe asubuhi hujapata kitu, mchana hujapata kitu, mida ya jioni yani wewe ndo unaamka eti kwenda kupambana, wakati wenzio tayari mfukoni angalau na chochote.
Sawa. Washapata kitu. Wewe Mariam Mshana, unaona Simba ikitoboa kunako kundi hili ama unaona join na mimi kwenye kapo langu?
Kwa upande wangu mimi nipo 50-50. Kama mbinu zao zitakuwepo vizuri, anaweza akatoboa akapata alama zake, ila sina uhakika sana. Yaani nipo 50 to 50. Mimi naona safari hii Simba anapoteza. Yaani anapoteza sana, yani asilimia kubwa ni anapoteza.
Yani asilimia kubwa mimi kuniuliza kwenye asilimia za Simba kufuzu kuingia hatua ya robo finali, Asilimia za Simba kufuzu kuingia robo fainali ni 99.
Kuingia robo. Ndio. Yaani maana
Hawezi kutoboa.
Sijakuelewa.
Asilimia 99 Simba atoboe kuingia.
Yaani ili Simba ingia robo ana asilimia 1.
Ana asilimia 1 ya kuingia hatua robo fainali. Na asilimia 1 hiyo ndio naizungumzia mimi kama bahati.
Kwa sababu hakuna mtu ambaye atakubali apoteze katika hiyo mechi Mzee wa Mida.
Mimi nilisema kwenye ule mchezo dhidi ya Esperance de Tunis, Simba sioni Simba akipata ushindi, nikaipa asilimia 0.0001.
Moja.
Ili Simba ingie kwenye robo finali. Mimi mzee wa mida naipa Simba pointi sifuri, asilimia 0.000, naongeza sifuri zingine mbili, pointi moja. Sioni yani uzi mwembamba mno kutoboa kwenda robo finali.
Hizo hesabu zako.
Lakini mzee wa mida.